Tumekutana na Gideon Ligate ambaye ni director hapa sasa hivi, lakini pia tungependa kufahamu vitu vichache kutoka kwako, ambapo mtu anayekusikiliza sasa hivi na kukutazama angetamani kufahamu wewe ni mtu wa fedha na vitu kama hivyo, kuna faida gani ya kuwekeza au kununua hisa kupitia Orbit na vitu kama hivyo kwa yule ambaye anakutazama?
Yeah, nashukuru sana. Basically kuna mambo mengi, makubwa ni matatu. Tuna uwekezaji wa aina kama tatu ambapo mtu anaweza akawekeza kwenye hisa. Hisa ambayo inaitwa corporate no, hisa, alafu kuna bondi ambazo ni za corporate, alafu kuna cha tatu ni kuna bondi ambazo ni za government. Kwa hiyo uwekezaji wa kwenye hisa una mambo matatu makubwa. Kuna kuwekeza alafu ukapata, kuna kitu inaitwa capital gain, yani umewekeza shilingi 100 alafu thamani ya hisa ikapanda ikaenda 200. Ile 100 inayoongezeka pale inaitwa capital gain. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini pia inaweza ikashuka. Ikishuka haimaanishi kwamba inaweza ikashuka ikabaki pale, inaenda ikicheza. Faida ya pili ni kupata gawio. Kampuni ile ambayo umewekeza inaweza kulipa gawio. Wengine wanalipa kila mwaka, wanalipa gawio. Kwa mfano haya mabenki wanalipa gawio mara moja kwa mwaka, alafu kuna kampuni mengine yanalipa kila kota, yanalipa gawio. Faida ya tatu ni kwamba unaweza ukanunua hisa na bado ukaenda ukazimortgage, yani ukaenda benki ukachukulia mkopo. Umeelewa? Baadaye ya kutoa nyumba yako, gari yako, unatoa hiyo, wanakupa mkopo. Nyingine ni uwekezaji wa kwenye bond. Kwenye bond sasa kuna corporate bond. Kwa mfano sasa hivi kuna bond ya CRDB ambayo inaitwa Kijani Bond ambayo inalipa asilimia 10.25. Alafu kuna bond sasa hivi tena nyingine ya NMB ambazo zote zinalipa asilimia ambazo wewe unapata baada ya kumaliza kuwekeza kwako. Kwa hiyo kwa mfano hizi bondi zote mbili wanalipa, NMB wanalipa mara tatu kwa mwaka, mara nne kwa mwaka, alafu CRDB wanalipa kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo unakuwa unapata ile hela. Kwa hiyo na hizi bondi zote una uwezo wa kuchukua na kwenda kuzikopea. Kwa hiyo badala uweke nyumba yako, unachukua bondi ile certificate yako, unaenda kwenye benki wanakupa mkopo. Ya tatu ni uwekezaji wa kwenye bondi za serikali. Kwenye bondi za serikali kuna bondi ambazo ziko chini ya mwaka mmoja, alafu kuna zile ambazo zinakuwa kuanzia miaka 2, 5, 7, 10, 15, 20 na 25 sasa hivi tunayo. Kwa hiyo zile nazo zina faida kubwa sana, ambapo ukiwekeza bado unakuwa na uwezo wa umewekeza kama rasilimali, utakuwa unapata kila baada ya miezi 6 hela yako, lakini bado ukitaka kuchukua mkopo unaenda benki wanakupa mkopo na ile thamani ambayo unaipata katika ule uwekezaji unaweza ukaitumia kama kulipa sehemu ya ule mkopo. Kwa hiyo hii ni moja ya faida kubwa sana ya uwekezaji katika soko la hisa, na ninawaasa Watanzania wengi kama waweze kwenda kuwekeza, waje Orbit, waje brokers, tuko wengi, lakini preferably Orbit tuna kazi ambayo tunaifanya, na ndio maana hata leo tunasherehekea siku yetu ya huduma kwa wateja, ambayo na tuna wateja hapa ambao wanafaidi, wanaenjoy huduma za Orbit, lakini huduma ambazo zinatolewa kwa ujumla katika soko letu la mitaji na dhamana Tanzania.
Mtu angetamani labda kwa namna ambavyo umefafanua, kiasi gani cha fedha mtu anaweza kaanza kuwekeza na mwisho wa siku akaanza kuziona hizo faida ambazo umezizungumza Ligate?
Okay. Kwenye hisa unaweza kuanza kuwekeza kuanzia hisa 10. Tuna wanafunzi wengi sasa hivi wanafundishwa mavioni kuhusu hisa, wanakuja wanawekeza. Wanafunzi wa vyuo huwezi kuexpect wakaweka hela nyingi, lakini unaona ile trend inakwenda inaongezeka sasa hivi, sababu darasani wanafundishwa, kwa hiyo wanataka kupractice kile kitu, kwa hiyo wanakuja. Kwa hiyo kuanzia hisa 10 za kampuni yoyote unaweza, na tunawashauri watu wanunue hisa ambayo iko na bei ya chini ili akuwe na ile bei ya hisa. Alafu pia kuna kwenye bondi, kuna kwenye government bond kuanzia milioni 1, lakini kwenye hizi corporate bond ambazo zimetoka, kwa mfano Jasiri bond ya NMB na Kijani bond ya CRDB ni kuanzia shilingi 500,000. Unawekeza kuanzia shilingi 500,000, basi unakuwa na uwezo wa kuwekeza. Kwa hiyo nawasa, najua wengi tuna hiyo hela, unaweza ukaitafuta ukaipata 500,000 ukawekeza, ikawa ni sehemu ya uwekezaji wako na dhamana katika maisha yako ya baadaye.
Orbit na miaka mingi, namna gani ambavyo mmepanga pia kuwafikia vijana wengi, kwa sababu inawezekana wengi wanahofia wakihisi kutokana na fedha ndogo walionayo sio rahisi kuwekeza vitu kama hivi.
Asante. Tumekuwa na Orbit, tuna muda mrefu. Ni kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 1997. 97 ni muda mrefu sana leo hii. Lakini tumesurvive all along, na moja ya vitu ambavyo tunafanya sasa hivi ni kutoa elimu, sio kwa wanafunzi tu, hata kwa watu wazima. Juzi juzi hapa tulikuwa na elimu kwa ajili ya wastaafu, lakini tumekuwa tukifanya seminars kwenye vyuo mbalimbali. Tumeshafanya seminar pale UDSM, Na mikoani pia tumekuwa tukifanya hizo semina, lakini pia kwa kupitia platform zetu za social media, watu wengi pia wamekuwa wakitufikia na tumekuwa tukiwafikia kwa habari ya kuwasaidia kuweza kuwekeza. Na tuna kitu kinaitwa MTP. MTP ni uwekezaji ambao ni unatokana na mobile phone. Unaingiza kwenye simu yako, ni app ambayo ipo, unaingia pale unaona Orbit, una register, unafikia. Kwa hiyo ni moja ya njia rahisi sana kwa wanafunzi kuwekeza kidogo kidogo. Sio wanafunzi tu, watu wote ambao wana kipato cha chini kuweza kuwekeza kidogo kidogo. Kwa sababu hisa 10, kwa mfano leo unanunua CRDB, CRDB iko 400, 400, sasa hivi 440, 460 inacheza hapo. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 4,000 ina maana unaweza ukanunua hisa 10 na unanunua kutoka kwenye application yako ya simu ya MTP. Umeona? Kwa hiyo ni rahisi sana. Tumefanya uwekezaji uwe rahisi na tutaendelea kufanya uwe rahisi ili watu wote waweze kufikia na kuwekeza na kufikia malengo ya maisha yao. Yeah.
Na mtu anaweza kaongeza kiwango cha fedha kadiri muda unavyozidi kwenda anavyopata ili kuongeza uwezekano wa kununua hisa nyingi zaidi.
Yes, hisa unanunua kwa kadiri ya hela unayokuwa unaipata. Kwa mfano leo ukiwa na shilingi 5,000 ukasema mimi naweza kuwekeza hisa za Nicole. Nicole ni kampuni ambayo hisa zake sasa hivi ni shilingi 500. Unasema na shilingi 5,000 nataka kuwekeza kwenye Nicole shilingi 500. Unanunua za hiyo hela. Alafu kesho umepata nyingine unawekeza tena. In fact hata kwenye kuuza unaweza ukauza una hisa 1,000, ukauza hisa 500, ukabaki na hisa 500. Unauza kwa sababu una mahitaji ya hela, sio? Kwa hiyo ile inayobaki inaendelea kuwepo. Kesho unaweza ukaongeza tena. Unaweza kuongeza hiyo hiyo ama ukaongeza na nyingine. Kwa hiyo uwekezaji uko very flexible. Ni Watanzania tukipata elimu ya kutosha na kuweza kuwekeza kwa kadri ambavyo wataweza. Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana Rigati.
Nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Thank you.
Sasa mkurugenzi, kwanza hongereni kuanzia 1997 mpaka leo, si kazi ndogo kwa hapa mlipofikia kama Orbit. Hongereni pia.
Asante sana, tunashukuru sana, lakini kikubwa zaidi tunashukuru kwa sapoti yenu kubwa. Tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa kutoka kwa nyinyi watu wa vyombo vya habari pamoja na wateja wetu kama unavyoona, tunashukuru sana.
Tunataka kufahamu pia shughuli za Orbit namna zinavyoendeshwa, lakini pia na uwekezaji jinsi ulivyo kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi waweze kujifunza kutoka kwako.
Shughuli za Orbit, sisi Orbit kama Orbit tukaanza kazi yetu kubwa, sisi ni mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam au watendaji wa soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi ni kununua na kuuza hisa, hatifungani pamoja na bidhaa zote zilizoko kwenye soko la hisa kwa niaba ya wawekezaji. Kwa hiyo sisi tunakutanisha muuzaji na mnunuzi. Hiyo ndio shughuli yetu kubwa, lakini shughuli yetu nyingine kubwa ambayo ni ya msingi zaidi ni kutoa ushauri kwa wawekezaji. Hao wawekezaji kila mtu ana upeo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunamsaidia kumpa elimu kuhusu uwekezaji pamoja na product zilizopo sokoni, faida zake pamoja na athari zake. Lakini vile vile shughuli yetu nyingine kubwa ni kutoa ushauri kwa makampuni ambayo yanataka kuja kutafuta mtaji kwenye soko la mitaji. Tunatoa makampuni na kuyadhamini ili kuyaleta sokoni. Hizo ndio shughuli zetu kubwa. Lakini vile vile shughuli yetu nyingine tunafanya uwekezaji kwa niaba ya wawekezaji. Kuna wawekezaji wengine wanakuwa hawana muda, basi wanatupa jukumu la kufanya uwekezaji kwa niaba yao, na mwisho tunaweka utaratibu wa wanapataje faida.
Tufahamu kidogo kwenye namna ya kumsaidia mtu kuwekeza. Nyie mnamsaidiaje?
Sisi tunamsaidia kumpa elimu. Tunamsaidia kumpa elimu, yeye anakuja, tunamwambia product zilizo sokoni, kama ni hisa, kama ni hatifungani, kuna hatifungani za serikali, kuna hatifungani za kampuni binafsi. Kwa hiyo tunampa kilichopo, kwa sababu tunafanya utathmini wa haya makampuni, tuna kitengo cha kufanya utathmini wa haya makampuni. Kwa hiyo tunachokifanya ni kumpa elimu, kumpa ABC, nini kinaendelea kwenye kampuni, athari zake ni nini, kwa sababu uwekezaji sio kwamba unapata faida tu, lakini kuna issue vile vile ya mambo kwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunamjenga kisaikolojia vile kwamba katika uwekezaji unaweza ukawekeza usipate faida kwa wakati. Kwa hiyo tunampa elimu, anajua picha na uhalisia wa uwekezaji ukoje, mwisho wa siku anafanya maamuzi mwenyewe ya kuwekeza.
Unavyosema mambo kwenda ndivyo sivyo, labda kwa kampuni ambayo mtu anataka kuwekeza au amewekeza, unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba uwekezaji una athari, si ndio? Unaweza ukapata hasara vile vile.
Kwa sababu hizi kampuni ni biashara kama biashara nyingine. Inaweza wakaweka malengo yao, lakini biashara ikaenda ndivyo sivyo, wakapata hasara. Tunavyozungumzia kampuni zinapata faida, zikipata faida zinatoa gawio kwa wawekezaji, lakini zikipata hasara haziwezi kutoa gawio. Kwa hiyo unajikuta athari zake, kwanza mtu atapata gawio kwa wakati, lakini bei zinaweza kushuka kwenye soko la hisa. Kwa hiyo kwa msingi hiyo lazima mtu awe anajua kwamba okay, inaweza ikatokea kitu kisije kadiri ya matarajio yake.
Na mimi nataka kufahamu inavyopata hasara, labda wewe kampuni pamoja na wewe ambaye umewekeza, kile ulichowekeza kinabaki au nacho kinapukutishwa?
Kwa sababu uwekezaji ni kama kwa mfano wewe ukifungua saluni ukawekeza saluni, ikifanya vizuri unafaidi, lakini ikifanya ndivyo sivyo unapata na hasara. Si ni kitu cha kawaida katika kufanya biashara. Mwaka huu unaweza ukapata faida mfululizo labda miaka mitatu, lakini mwaka mwingine mambo yakaenda ndivyo sivyo. Kuna sababu nyingine mbalimbali ambazo ziko nje hata ya uendeshaji wa kampuni. Kwa mfano kama wakati wa COVID tulijikuta tu mtu una matarajio yako hayaendi tu. Waangalie kwa mfano, nichukulie shirika la anga. Kama watu wote hatukuwa tunasafiri, obviously watu hilo shirika lilikuwa affected. Tunaangalia sekta nyingine mbalimbali. Kwa hiyo inaweza ikatokea sababu nyingine zikasababisha kampuni isifanye ndivyo hivyo, lakini mwisho wa siku baadaye mambo yanakuwa mazuri.
Basi tunaomba uambie watazamaji kwa nini sasa wajiunge na Orbit na issue ya uwekezaji moja kwa moja.
Ni vizuri wakafanya kazi na sisi kwa sababu sisi tuko zaidi ya mawakala 16. Kwa hiyo kwanza tuna uzoefu, lakini tunafanya utathmini za kina, tunatoa ushauri. Kitu kikubwa zaidi ni kupata ushauri kabla ya kuwekezaji. Kwa hiyo mtu akipata fursa ya kutaka kufanya kazi na sisi, kikubwa zaidi tutajikita zaidi katika kumshauri. Mwisho wa siku atafanya maamuzi mwenyewe.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Leo wametukutanisha pamoja na wateja lakini pia na watu mbalimbali. Hawa ni Orbit na hapa mbele yetu tunaye mtumishi wa Mungu ambaye atatueleza kwa upande wake taasisi za kidini namna ambavyo zinaweza zikanufaika na Orbit kama watu ambao wana deal au ni mawakala wa masuala ya hisa na vitu kama hivyo. Tuzungumze kidogo kwa upande wako namna ambavyo taasisi za kidini pia zinaweza zikanufaika na huu mpango kwa vile ambavyo umewasikia wenyewe wakizungumza hii leo. Ukianza na majina yako.
Kwa jina ninaitwa Askofu Nelson Kisare, ni askofu mkuu wa kanisa la Mennonite Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya dini mbalimbali kuhusu haki za kiuchumi pamoja na maadili ya uumbaji. Kwa kifupi inaitwa Interfaith Standing Committee on Economic Justice and Integrity of Creation, ambayo ni miamvuli mitatu: Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Baraza la Kiislamu Tanzania BAKWATA, pamoja na Baraza la Kikristo Tanzania CCT. Ni kweli kabisa kwamba tunashukuru Mungu leo Orbit Securities wametuunganisha hapa leo asubuhi kuja kukutana sisi ambao ni wateja wao ambao tunafanya kazi nao. Tunawashukuru sana, Mungu ametubariki tumefika mahali hapa. Uwekezaji ni kwa kila mtu, ni fursa iliyofunguliwa kwa kila Mtanzania. Sasa kule kwenye mambo ya dini wanafikiri hawahusiki na mambo haya, wanafikiri labda wao kazi yao ni kukusanya sadaka na wakishakusanya sadaka wamemaliza. Lakini kumbe kuna fursa nyingi ambayo inapatikana kwenye kununua hisa, na moja kati ya wadau wakubwa ambao wanatusaidia kutoa elimu kuhusu namna ya kuwekeza kwenye hisa ili usipate hasara, kuwekeza kwa tija ili upate faida ni Orbit Securities. Ni moja kati ya wale broker wazuri sana katika Tanzania hii wanaotusaidia namna ya kuwekeza na namna ya kupata faida. Kuwekeza kwenye hisa maana yake ni kwamba unapata faida za aina mbili. Unapata faida ya kiasi kile ulichowekeza kwa bei ya chini, bei ikipanda sokoni ukiuza unapata faida. Lakini pia wanapotoa gawio, kampuni inapopata faida wanatoa gawio mwisho wa mwaka. Kwa hiyo utakuwa unapata faida mara mbili. Unapata faida wakati wa gawio, lakini pia unapata faida wakati bei inapokuwa imepanda. Ulinunua kwa bei ya chini, bei ikipanda sokoni ukiuza unapata faida. Kwa ninawahimiza viongozi wa dini na wafuasi wao na waumini wao wajifunze namna ya kuwekeza kwenye hisa, na ningewashauri Orbit Securities watumie fursa hiyo kuja kwenye platform za viongozi wa dini kuzungumza nao na kutoa elimu hiyo, ili wakipata hiyo elimu wasaidie kuwekeza kwa tija ambayo inaweza kupata watu wengi sana, kwa sababu nyuma ya hiyo mwamvuli kuna mamilioni ya Watanzania ambao hawajajua uwekezaji kwenye hisa maana yake ni nini. Na nafikiri ni fursa nzuri kwa wakati huu kwa Watanzania ili waweze kumiliki uchumi wao wao wenyewe kupitia soko letu la hisa Dar es Salaam Stock Exchange.
Orbit wana miaka mingi, wameanza 1997 mpaka leo, wametukutanisha pamoja na wateja mbalimbali na staff kwa ujumla. Kidogo tu askofu, wamege faida za kuwa moja kati ya wateja wa Orbit.
Moja kati ya faida ni ushauri na taarifa sahihi. Orbit Securities wamekuwa wakishirikisha taarifa sahihi zinazotokea sokoni. Huwezi kufanya maamuzi ya kuwekeza kama huna taarifa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Orbit Securities wanafanya ni kutusaidia kutupa taarifa sahihi ya kitu gani kinachoendelea sokoni. Orbit Securities wamechukua jukumu la kutoa taarifa kila siku ya hali ya soko kila siku na kutuhabarisha kile kilichotokea sokoni kila siku. Kwa hiyo tunazo taarifa sahihi ili tufanye maamuzi sahihi kwa ajili ya wakati sahihi ili tupate faida katika uwekezaji tunaofanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana Orbit Securities na tunawaombea Mungu aendelee kuwabariki, waendelee kutuhabarisha hivyo, waendelee kutushirikisha ili tuwe tunafanya uamuzi sahihi wakati sahihi na tusipate hasara. Na pia wamekuwa wakitusaidia kutuelimisha, kutoa elimu. Wakiona kuna mahali ambapo sio pazuri kuweka uwekezaji, wanakushauri kwamba hapa subiri kidogo, hapa fanya hivi. Ushauri wao unatusaidia pia katika kuwekeza kwetu, kwa sababu si wote wanaojua elimu ya uwekezaji kwenye hisa, lakini kwa sababu wao wana wataalamu, wanatushirikisha, wanatusaidia. Tunawashukuru sana Orbit Securities, na ninaomba wateja wengine wengi waje wawekeze kupitia Orbit Securities ili wapate wanufaike na nafasi hii na fursa hii ambayo ipo kwa wakati huu.